Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, ni mabao 2-0 ambayo siku ya leo yameenda kuhitimisha mchezo wa leo wa ASAS Djibouti dhidi ya Young Africa. Wenyeji wameagishwa ama wametoka na huzuni kwa kuambulia kipigo cha mabao mawili. Nipo na Makame ataenda kunielezea namna ambavyo mchezo wameuangaza, lakini pia namna vile performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africa na namna ambavyo wenyeji ama wageni wao kwa namna moja ama nyingine walivyokuwa uwanjani. Makame, mambo vipi?
Poa poa poa. Mimi niko poa fresh.
Uliyotarajia umeyaona?
Nimeona kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mimi nachoangalia kwenye timu ni performance. Huwa siangalii ushindi kwanza, yani ni ushindi umepataje. Yeah, yani sawa umeshinda, umepataje ushindi? Kwa hiyo nimeridhika na performance, nimeridhika na benchi la ufundi namna anavyo wasaidia wachezaji kuingiza kwenye mfumo, kwa sababu wamekuja kwenye timu yenye pressure sana Yanga. Ukiangalia Yanga imetoka fainali michuano ya Afrika, kwa hiyo imeondokewa na wachezaji muhimu ambao baadhi ya wachezaji muhimu kama Bernard Morrison, Yannick Bangala, kina Tuisila Kisinda, Fiston Kalala Mayele, hawa wachezaji wameondoka. Kwa hiyo hawa wamekuja kuchukua nafasi za wachezaji ambao walifika fainali. Kwa hiyo ni lazima kama timu, kama wachezaji wawe na maswali kichwani mwao, lazima wawe na wasiwasi. Lakini benchi la ufundi unaona wanavyoenda nao, namna wanavyowatumia, namna wanavyoingiza kwenye mfumo, wanavyopunguzia pressure. Unamuona kama Hafiz Konkoni ni mchezaji ambaye anaingizwa taratibu kwenye kikosi, kwa sababu mtu aliochukua na yani nafasi ambayo amekuja kuiziba ni Fiston Kalala Mayele ambaye ni mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup, ni mfungaji bora wa ligi yetu, pia ni MVP wa ligi yetu. Kwa hiyo anaingizwa taratibu dakika 10, 15 mpaka pale atakapozoea mazingira ya hapa, mpaka pale atakapoona njia za yeye kufunga, atapokaa kwenye mfumo ndo ataanza. Kwa hiyo benchi la ufundi hakika limekomaa, wako vizuri, napenda wanavyowaingiza wachezaji kwenye mfumo.
Umezungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja, na mimi nataka tujaribu kuangazia namna ambavyo wachezaji wamejaribu kuonesha namna ambavyo wanacheza katika mchezo huu wa leo wa hatua ya awali michuano ya kimataifa ya CAF. Ni taswira gani inakujia Makame katika michuano ijayo ama michezo ijayo haswa ya kimataifa?
Kwanza sisi kama wananchi tunafurahi kuanzia chini, hatua za chini kabisa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kwa asilimia hatuko fiti 100%, kwa sababu tuna wachezaji wapya, hii lazima tukubali. Unapotaka kuwaunganisha vizuri wachezaji sio pre-season tu, ni lazima upate michezo mingi ili uweze kuwaunganisha wachezaji na upate system nzuri ya kufunga magoli. Kwa hiyo tumepata michezo ambayo ya kimataifa, tutapata michezo ya ligi kuelekea kwenye raundi ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo sisi tumeanzia raundi ya awali. Hii itatusaidia kuseti wachezaji wetu, kuwaweka sawa, kutengeneza mifumo mizuri kwa mwalimu, inampa nafasi hii kuliko tungeanzia raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwa namna nilivyoiona timu yangu na mechi ambazo tutapata nyingi hapa katikati, nadhani mpaka tutakutana na El Merreikh, naona kabisa msimu huu Yanga tunakwenda makundi, na ndo lengo kubwa kwa sisi, lengo mama kwa timu yetu, kuingia hatua ya makundi ambao kwa mara ya mwisho mimi nilikuwa na miaka 5 mwaka 1998 tuliingia Yanga kwa mara ya mwisho kabisa. Hatujawahi kuingia tena kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo nikiwa imepita kama miaka 20, kama 10 na ngapi hivi, 10 na kama 20 na karibia. Yeah. Yeah, yani kama 20 fulani na hivi. Kwa hiyo sijaona makundi. Kwangu itakuwa furaha na kwa mashabiki wote tutafurahi kwa sababu hapa katikati ni miaka mingi imepita. Tutafurahi kuona timu yetu inaingia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mipango ndo na mikakati ndo hii hapa anafanya Profesa Gamondi na wachezaji ambao wanajaribu kutuonesha wana vitu vya ziada, kina Maxi Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua, kina Yao Yao ni wachezaji ambao wanajaribu kutuonesha nchi ya ahadi. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwa namna Yanga wanavyocheza na namna benchi la ufundi wanavyotrain wachezaji wao, ni wazi kabisa hatua ya makundi tutafika, na ndio lengo letu kubwa.
Wapi alikuwa bora siku ya leo Young Africa?
Yanga walikuwa bora eneo la katikati ya kiwanja, upande wa nyuma kulifanyika makosa ambao lakini tuliweza kuyafuta, lakini katikati walikuwa subabu sana, walikuwa vizuri, walikuwa super. Nimefurahi na napenda walivyocheza. Kwa hiyo naona kwenye mechi zijazo Yanga itazidi kubadilika kama ilivyobadilika kwenye mchezo wa leo. Unajua leo ni mchezo wa kimataifa, sio mchezo wa ligi. Kwa hiyo Nimependa walivyocheza, nimependa walivyoshusha ile pressure, wameweza kuweka akili yao sawa wachezaji, wameweza kuwin game ya leo. Na lengo kubwa ndio lilikuwa hilo.
Tunarudi nyumbani. Ligi tayari imeshaanza na tayari walioanza wameshaanza. Mtani wako mechi mbili tayari ameshatangulia na yupo kileleni pale. Wewe unaenda kuindana vikali dhidi ya KMC. Mmejiandaaje kurudi katika ligi mkiwa kama mabingwa watetezi?
Mchezo wa ligi ni mgumu utakuwa kwa sababu KMC ametoka kupata sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo na sisi tunajua kabisa kwamba hatujacheza hata mechi moja. Lazima Jumatano, ni Jumanne, Jumanne lazima tuje tuonyeshe uwezo huu tulioonyesha kwenye michuano ya kimataifa, tutakuja kuonyesha tena kwenye ligi. Ligi tumeizoea, lakini ligi huwaga haina mazoea. Tutakuja kupambana, ligi haizoeleki. Issue na lengo kubwa ni kutetea makombe yetu. Ili tutetee ni lazima tushinde makombe, lazima tushinde game zote ili tuweze kuwa mabingwa.
Makombe yote ngao tayari washaichukua.
Ngao sio kombe. Ngao ni ubao tu kwa ajili ya hisani.
Ngao sio nini?
Na ngao sio kombe. Alafu tumegundua sisi kupoteza ngao ilikuwa kwenye plani zetu kwa sababu tulikuwa tukifanya parade na lile gari kubwa lile. Lile ngao linazunguka zunguka hivi, kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kukaa nalo.
Ilikuwa linawasumbua.
Ya, linasumbua mara huyu kashika hivi, mpaka kuna mchezaji anataka kudondoka kwa ajili ya ile ngao ipo kama tairi. Mimi nakwambia, lakini safari hii tutakwenda kufanya parade kwa utulivu kwa sababu makombe yote ni yale ya kutulia. Likikaa limekaa kama Man City. Kumbe Man City walikuwa wanakata ngao kwa sababu ya parade. Ukiwa unafanya parade ile kombe lingao linazunguluka hivi, kwa hiyo hatutaki tena. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru tumepoteza kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kukipoteza. Sasa tunakuja kwenye kitu ambacho tunakihitaji. Klabu bingwa barani Afrika final tunaitaka, lakini finali FA tunaitaka na ligi tunaitaka.
Shukrani.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.